Serikali ya kaunti ya Mombasa imebadili mfumo wa ulipaji ada ya shilingi 1000 kila mwezi kwa wahudumu wa tuktuk. Mfumo huu unalenga kupunguza msongamano na kukabiliana na ufisadi miongoni mwa maofisa wa kaunti. Ila wahudumu wa tuktuk kaunti hiyo wanaitaka serikali ya kaunti kuwapa muda zaidi ili kujiunga na mfumo huo, wakisema kwamba hawakushirikishwa kikamilifu.
Oktoba mosi, kitengo cha ukusanyaji ushuru kaunti ya Mombasa kilianza kutekeleza mfumo mpya wa ulipaji ada kwa wahudumu wa tuktuk. Mfumo huu sasa umezua tumbo joto, huku wamiliki wa tuktuk wakihitajika kulipa ada hiyo kwa kutumia simu za rununu au katika vituo vya huduma za mitandao.
Kwa hiyo jambo limefanywa katika kipindi cha wiki moja, inakuwa ni ngumu kufikisha ujumbe mashinani, kueleza wale washikadau wengine, na hofu ni kwamba tunahofia kwa accumulation ya penalties, kwa sababu tarehe itakapofika na watu wanajipanga, bado hawajajipanga, watu wetu wanalipa ile deadline date, itakuwa ni shida sana, watu wengi watajipata hawajajitayarisha.
Tulikuwa tunaomba ile system ya kitambo iweze kutumika bado ku collect revenue for some few months before tuweze kuregister our members wetu in the new system.
Kila duniani saizi kila watu wanaenda digital, lakini hiyo muda mpaka tupewe watu wetu wajue majina, tubadilishe pale, wafungue system, tutumie system ya kitambo na system mpya. Yule mwenye haja comply amefika siku ya mwisho, ameenda na ajue aende wapi, aweze kutumia ile system ya kitambo.
Wanadai kuwa hatua hiyo inaongeza ada kinyume na awali, kwani wanalazimika kulipia huduma hizo katika sehemu zenye mitandao.
Malalamishi yetu tumepeleka, tumeandika barua kama vyama, tukapeleka kwa county, nyingine tukapeleka kwa finance. Bado hatujajibiwa hiyo barua na tulikuwa tunawapa muda, lakini tunaona kwamba mambo vile yanaendelea ni kwamba wakati unayoyoma,
Hapo hapo bei itakuwa imepanda, kwa sababu kwa cyber tukienda kufanya kama huduma za inspection huwa tunalipishwa shilingi 200. Kwa hivyo inamaanisha tutalipa 1200, transaction ya Safaricom itakuweko kama 34 ama ngapi, tena mtu wa cyber atakucharge kama shilingi 200.
Hata hivyo, mkuu wa wafanyakazi wa kaunti ya Mombasa Job Tumbo amewataka wahudumu wa tuktuk na wale wa matatu kushirikiana na kaunti ili kufanikisha mfumo huo, akisema utaisaidia kuboresha huduma na kutoa huduma hizo kwa haraka bila ya kuleta msongamano katika afisi za kaunti. Aidha, mfumo huo pia unalenga kupunguza ufisadi.
Ewe muda hiyo mambo ya kwenda kwa cyber, tuseme kama bei ishapungua, kama tasema 800, hata ukienda ulipe kwa chama ama kwa cyber shilingi 200 itakuwa imefika 800 ama 1000.
lakini ukweli ni kwamba mtu akiwa na simu kama hii hawezi kuaccess hiyo system because hii wanasema kwamba hii haifanyi kazi pale, hiyo system haingiani na hii. So tunahitaji time, maana watu wengi, si kila mtu ana smartphone. Tupewe time tuhamasishe hivyo hivyo. Tukishawahamasisha basi tutaendelea na hiyo system kwamba sisi hatupingi chochote.
Pia ukiangalia the new system, pia tunahitaji wale members ati tutafute the first owner. An example, like watu wa tuktuk tunauziana hizi tuktuk leo owner mwingine leo tofauti. Unaweza pata owner ni mtu wa nne pale. The first owner kabla umtafute umpate, labda hata namba yake yenyewe hapatikani, ameenda Uarabuni hivyo, itakuwa vigumu sana. So tulikuwa tunaomba pia hii system kani kuregister, to register the new owners, the recent ones.
Wahudumu hawa sasa wanasema wanataka muda zaidi ili wahamasishwe kabla ya wao kuanza kutekeleza mfumo huo mpya. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.